Okay, naam. Basi moja kwa moja safari hii ya leo inatupeleka moja kwa moja katika soko la maajabu ambalo linapatikana maeneo ya Kibosho Kilima hapa mkoani Kilimanjaro siku ya leo. Ni kwa nini basi tunasema ni soko la maajabu? Basi ungana nami Chinga One Online TV, tutakuletea stori zote mwanzo mwisho. Yes. Naam, basi ndugu watazamaji wa Chinga Online TV, kama tulivyoeleza ya kwamba siku ya leo tunakuja kulitembelea soko la maajabu lililoko hapa maeneo ya Kibosho Kilima. Soko hili ni maarufu kwa uuzaji wa kondoo. Basi ungana nami mwanzo mwisho, tutakuletea storia nzima ya soko hili na ni kwa nini likawa soko la maajabu lenye kujishughulisha na uuzaji wa kondoo tu. Kutoka hapa ni mimi Chinga One Online TV. Stay tuned. Kula chuma hicho. Kwa muda wa miaka mingi au siku nyingi nimekuwa nikipita maeneo haya hapa na ninaona tu biashara inayofanyika hapa ni biashara ya kondoo. Labda ungeweza kutuhadisia kidogo ni kwa nini makondoo na sio mbuzi au sio kitu kingine?
Kwanza rasmi kabisa huu uwanja haukuwa ni uwanja wa makondoo. Huu uwanja unatumika na umma. Sasa wakati wameanza kufanya biashara ya mbuzi, wakawa ni sehemu ambayo ya kuchunga, yani sehemu ya kuwapa malisho mbuzi. Lakini wakati huo wateja wanapokuja kule sokoni kuja kutafuta mbuzi, wao moja kwa moja wanaelekezwa, wanaambiwa wako kule uwanjani wanakula majani. Kwa hiyo ikazoeleka moja kwa moja kwamba eneo hili ni eneo rasmi kwa ajili ya makondoo. Na hilo swala la kusema ni makondoo ni mchanganyiko na mbuzi, lakini kwa sababu hususan kwamba watu wengi huko wanapenda sana kula kondoo, ikaonekana kuwa ni uwanja wa makondoo au ni uwanja wa mbuzi. Lakini sisi tunajua kabisa kwamba inauzwa mbuzi wa kila aina hapa. Na hiyo hii kuipazisha mpaka kuwa kuitwa jina maarufu kama uwanja wa makondoo ni makondakta. Tuache uwanja wa makondoo, tuache hapo sokoni uwanja wa makondoo.
Mimi naishi kule Moshi mjini mkoani Kilimanjaro, lakini hata sisi tukiwa tuna uhitaji wa kondoo moja kwa moja tunaagiziwa, tunakuja katika soko hili. Huoni kama kuna sababu ya kwamba hapa ndi kitovu kikubwa cha kuuza makondoo katika mkoa wa Kilimanjaro?
Yaani mara nyingi kwa wazee wetu miaka ya huko nyuma ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kufanya mambo ya mila, na nyama ambayo ilikuwa inapendwa mpaka hivi sasa ni nyama ya kondoo. Na hata kama sasa hivi ukijaribu kuuliza wataalamu wengi wanakuambia nyama ya kondoo haina shida ya miguu wala ugonjwa aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana ikazoeleka sana sana waliokuwa wengi hapa ni kondoo.
Sijui hapa kondoo wanaingia saa ngapi? Maanake sijawaona kondoo sasa, sijui wanaingia saa ngapi?
Hapa kila siku ya mnada, kwa mfano siku ya Kikatiti wataletwa kondoo, siku ya Weruweru wataletwa kondoo. Kwa hiyo kila kwa wiki mara mbili lazima waje kondoo.
Okay, kuna Wachaga wengi ambao labda wanaishi kule Ujerumani, wanaishi labda huko Dubai, Afrika Kusini, na wakiona kama tunavyoendelea kuongea hapa wanafurahi sana. Labda hapa kabisa panaitwa nini? Yani ili eneo la soko linaitwaje?
Ili eneo la soko kwa ujumla inaitwa soko kuu la Mkoringa, ambalo hili soko linalisha tarafa yote ya Kibosho. Hususan pia kuna watu wengine wanatoka Moshi mjini, wanatoka njia panda kwa ajili ya kuleta mahitaji hapa na kuja kutafuta mahitaji mengine.
Okay.
Nalisha mara mbili kwa wiki, siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi.
Na siku ya Alhamisi.
Yes.
Mzee Mushi, sio kama kwenye haya makondoo labda kuna kitu kimejificha umo chini?
Hamna kilichojificha, labda wewe unataka kuzungumzia kwamba yanafanya mila, si ndio? Kwa wale ambao imani yao inawaruhusu kufanya hivyo, wanafanya mila kwa kutumia kondoo. Na kama alivyokueleza tangu kwa awali nikasema kwamba wazee wetu Huko tulikotoka mara nyingi sana walikuwa wanatumia nyama ya kondoo kwa ajili ya mambo mengine ya mila na kuendelea.
Okay. Sasa na ni kwa nini wazee wa zamani wakamchagua mnyama kondoo ndio wakawa wanamtumia sana katika mambo yao ya upatanishi, mambo ya nini na nini? Kwa nini walimchagua huyu mnyama kondoo?
Unajua kondoo alitumika sana, yani sio tu kwa wazee. Kondoo alitumika mpaka hata kwenye Biblia. Uliona kwamba mwana kondoo na nini na nini. Kwa hiyo waliona kwamba kondoo kwenye kufanya mila anakubalika, pia kwenye upatanishi anakubalika, pia kutafuta amani pia anakubalika. Hata kuomba, yani kuna wakati wazee kama mvua zimekataa kunyesha, kuna sehemu walikuwa wanakwenda wanachukua kondoo wanaenda kutupa mahali, basi wakati mvua inanyesha. Kama kuna maji mtoni hivyo walikuwa wanafanya hivyo, mara unaona maji yamekuja.
Okay, sasa kwa watu ambao labda hawajui, kwa watu ambao yani hawajui kabisa undani wa soko hili na wenyewe wakawa wanapita hapa, labda watu wa makabila mengine na wakaona makondoo, yani sisi tunataka tuwafanyeje sasa kuwatoa katika labda fikra wanazofikiria wao na tukawarudisha kwamba tu kondoo ni mnyama wa kawaida tu na anauzwa tu hapa basi na anapatikana hapa?
Si tuwaondoe hofu tu kwamba kama maanake kondoo sio hapa tu, kondoo wapo, ukienda Babati kuna soko la kondoo wapo. Ni mnyama ambaye analiwa sana. Australia unaona wana asilimia kubwa wanafuga kondoo, wanakula kondoo, kondoo anatengenezwa kwa ajili ya sufi na nini na kuendelea. Hapa sasa kwa sababu ni labda huku ni Kibosho na nini, mtu mwingine anajenga dhani inayosema kwamba ni kwa ajili ya mila, yani mila labda zile mila potofu au na nini. Lakini mimi nione kwamba kondoo tunamtumia sana mara nyingi kama ulivyosema upatanishi na nini, lakini ni nyama moja nzuri kuliko nyama ya mbuzi na haina madhara yoyote ndani ya mwili wa binadamu.